Kama ambavyo utaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema ataifungua Tanzania kwenye masuala ya kiuchumi. Umeona kwamba katika miaka 5 ijayo BADEA imeahidi ushirikiano ambao una thamani ya takriban dola bilioni 3, ambapo unaona zitakwenda kufungua fursa za kiuchumi kwenye upande wa nishati. Kuna miradi ya nishati ambayo itaenda kunufaika, miradi ya kilimo takriban zaidi ya maeneo 14 ambayo yana fursa za umwagiliaji yataenda kunufaika na masuala ya umwagiliaji. Upande wa fursa kwa upande wa vijana, mikopo kwa vijana, lakini si maeneo hayo tu, kuna maeneo mengine ambayo tumeongelea yanayofungua uchumi upande wa barabara, ambako barabara zinazofungua uchumi kwa kutoka katika maeneo mengi ambayo ni uzalishaji zinaenda kunufaika na fursa hii. Lakini kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais ameongelea kukuza sekta binafsi, tumekubaliana kwamba tunaenda kutoa fursa kwa sekta binafsi kunufaika katika thamani hiyo ya fedha ambazo zitaingia katika uchumi wetu. Lakini si hiyo tu, tunaenda kufungua tena fursa nyingine ambayo Mheshimiwa Rais alisema anatamani kuona riba zinashuka kwenye mabenki. Kwa hiyo tunaenda kufungua dirisha lingine ambalo mabenki ya Tanzania yatashirikiana na taasisi hizi hasa katika upande wa ufanyaji wa biashara ambako fedha za kutoka katika taasisi hizi kubwa za kifedha zitapita katika mabenki yetu ili ziweze kuwafikia sekta binafsi ambao wako kwenye biashara kwa riba ambayo ni ndogo, ambayo itaweza kufungua uchumi wetu uweze kukua kwa haraka zaidi.
Hivi sasa tumekuwa na uhaba mkubwa sana wa utunzaji wa bidhaa hii adimu ya mafuta. Kwa hiyo tutajenga a bulk storage system. Kwa hiyo utaona ni namna gani wenzetu wa BADEA wako tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika kuhakikisha nchi yetu inajipatia maendeleo na wananchi wetu wanapata maendeleo haya ambao ni matarajio yetu sasa yataenda kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini kukuza mapato ya mwananchi mmoja mmoja katika kufungua fursa mbalimbali za ajira ambazo imekuwa ni changamoto kubwa, ambapo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake Dr. Hussein Mwinyi, lakini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake Rais Samia Suluhu Hassan wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha wanafungua fursa mbalimbali katika kukuza ambazo zitapelekea kukuza au kuleta ajira kwa vijana wa nchi yetu.
And we have been discussing the program for the next 5 years. And I'm happy to report that we discussed opportunities for BADEA to support the economic and social development in URT over the next 5 years in areas such as energy, road, local government, agriculture, livestock, industry, capacity development, trade and private sector, as well as MSMEs development, youth and women empowerment. So based on the initial discussion we had, we have agreed on a roadmap which will enable us over the next 5 years to mobilize resources.